Ni muhimu sana kwa kuwa idara, sisi ni watumishi, tuwatumikie, tuwahudumie wananchi hapa. Fedha iliyoletwa hapa ni fedha ya kodi ambayo wananchi hao wanalipa tumbaku, wanakatwa kodi, zimewekwa pamoja, lundo zimeletwa hapa bilioni 1 na milioni 500. Ujumbe ni nini kwa wananchi? Kwamba hii bilioni 1 inajenga hospitali ni ile kodi yenu tuliyokata kwenye tumbaku, kwenye korosho na mazao mengine. Waone kwamba kodi yao kweli inajenga majengo wanayotamani na yao viwango. DMO tulikuja hapa tukuta milango mibovu kabisa na Namtumbo ambao kuna miti mingi. Kwa nini ulikubali uweke milango ile na wewe uko hapa kila siku? Na kwa nini huyo aliyekuwa anasimamia usimwambie milango uliowekea hapa hospitalini haina viwango? Leo umepita kunionyesha milango bora kabisa na kuuliza mmetengeneza wapi? Kumbe hapa. Hata kama ingekuwa Songea mjini, hapa hapa. Kwa nini tulikubali kuweka milango mibovu tukijua kwamba tunaweza kuwa na milango mizuri? Kwa nini? Leo umeweka milango yenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Mmeipata wapi? Hapa kwa Namtumbo. Sasa ina maana ni kupoteza fedha. Unajua ile milango mibovu imetumia fedha. Hii imetumia fedha, si kwamba hii imelipa thamani ile. Hapana, umeniambia hii gharama yake nyingine, maana umetumia fedha mara mbili. Sasa hili nalo penyewe ndani ya serikali halikubaliki, kwa sababu tunapoteza fedha ambazo tungefanya na mambo mengine. Kwa hiyo mganga mkuu, tunapozungumzia sekta ya afya, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, ni jukumu lako kusimamia. Unasimamia masuala ya tiba, huduma zinakwenda, lakini majengo. Tengeneza ratiba mpaka usiku, magari yapo, tembea wilaya ya Namtumbo, hata kama ni kubwa kuliko wilaya nyingine, bado wewe ndio umepewa dhamana. Kila mmoja atimize wajibu wake. Nimekuta milango ya aina mbili pale. Kuna ile nyeusi nyeusi lakini strong, kuna ile imependeza sana kongwe strong. Sasa kwa nini usichague ile vizuri ile iwe ndio ile nzuri strong kwa ndio milango kwa hospitali ya wilaya? Huku milango ni ile ile nzuri. Nimeambiwa hapo kwa wakandarasi wale wawili, mchukue yule aliyetengeneza mlango huu mzuri wa mkono aweke hapa kwenye majengo yote yaliyobaki mapya, na mkuu wa wilaya simamia kwamba milango ile mizuri ndio inawekwa kwenye jengo hili. Hakuna atakayekuja tena hapa, wewe ndio uko hapa. Wekeni milango bora. Ndugu watumishi wenzangu, kila mmoja awajibike. Narudia tena, ndugu watumishi wenzangu, tumsaidie kazi rais wetu. Rais yuko mmoja, makamu wa rais yuko mmoja, waziri mkuu mmoja. Tuna wilaya ngapi nchini? Tuna hospitali ngapi? Leo tunajenga hospitali ya wilaya hii ya 85. Unatarajia rais atapita anakagua kila kitu? Hapana. Lakini yeye ndio kiongozi wetu. Lazima sisi aliotupa majukumu ya kumsaidia, kila mmoja afanye wajibu wake. Naona kitu hiki hapa nyuma. Hii ni sekondari, miongoni mwa shule za sekondari kwenye wilaya hii ya Namtumbo. Wana Namtumbo, mmepata bahati. Sekondari hii ni miradi ya sekondari za mikoa. Kwa hiyo mkoa wenu wa Ruvuma umekaa, mmeamua kwamba sekondari hii tukaijenge Namtumbo. Leo imejengwa hapa Namtumbo. Kwa nini msijipigie makofi na Namtumbo? Namtumbo oye! Serikali yenu oye! Chama chenye ilani oye! Nilipokuja walikuwa ndio wanaanza kujenga jenga. Leo nimefika nimekuta madarasa yamekamilika, nyumba ile kule imekamilika na madarasa mengine, na kazi inaendelea kwenye mabweni. Bilioni 4 ziko hapa zinafanya kazi ya kujenga madarasa, vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, lakini pia mabweni. Hii itakuwa ni shule ya watoto wetu wa kike, watakuja hapa kutoka mkoa mzima, watalala hapa hapa. Na shule hii inatarajiwa kuwa na wanafunzi zaidi ya 1000.
Mabweni yanayojengwa sasa awamu ya kwanza yataleta wanafunzi 600. Kuna mabweni mengine manne yatakuja hapa na wanafunzi 480. Nachotaka kuambia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuwekeza kwa elimu ya mtoto wa kike ambaye kwa muda mrefu amekuwa anasoma, lakini anakabiliana na changamoto nyingi sana, na wakati mwingine akianza chekechea hamalizi darasa 7, na wakati mwingine akianza akimaliza darasa 7 hamalizi kidato cha 4. Kwa nini? Kwa sababu kuna changamoto nyingi tu. Kwa kuingia kwenye shughuli hizo anapoteza muda mwingi wa kusoma, na kwa hiyo ufaulu wake mwishoni unakuwa sio mzuri. Rais wetu amelijua hili na ameamua kuwekeza kwa elimu ya mtoto wa kike. Si kwamba amemtenga mtoto wa kiume, hapana, yote inaenda kwa pamoja. Dr. Samia oye! Kwa hiyo rais wetu amejenga shule za wasichana nchi nzima, kila mkoa shule moja kubwa, pamoja na shule za halmashauri, lakini shule moja ya uhakika kubwa ambayo ni hii hapa. Tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa uko hapa, neki wetu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wa wilaya wa chama na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya hii mko hapa. Mmetukabidhi serikali ilani tuitekeleze ili tuje kuitetea mwaka 2025 wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja hapa kuleta mrejesho na kuomba ridhaa mpya. Nataka niwaambie, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kutetea Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba ilani ile inatekelezwa na serikali. Na kwa maana hiyo, watumishi wenzangu wa serikali, kila mmoja azingatie majukumu yake, na kila aliyepewa dhamana kusimamia asimamie kwa weledi mkubwa na uaminifu mkubwa eneo hilo, na tuone miradi kishamiri yenye ubora itakayodumu kwa muda mrefu. Hili ilikuwa lazima tuelezane tena, wakuu wa idara. Nilikaa na nyie mwezi wa 11, niliwaambia msimamo wa serikali katika kusimamia miradi ya maendeleo, katika kudhibiti matumizi ya fedha ya serikali ili yalete manufaa kwa wananchi. Na wananchi mko hapa, nataka niwaambie wananchi, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu. Nataka niwaambie wananchi, endeleeni kuwa na imani na mkuu wa serikali ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba ni rais imara na rais aliyetoa maelekezo kwa ajili yenu. Nataka niwaambie wananchi, muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na ilani yake, ilani bora yenye uweledi ambayo imetoa maelekezo na pesa inakuja kwa ajili ya kutekeleza ilani hiyo.
Wilaya hii ni kubwa kijiografia, lakini pia na wananchi wengi wana upungufu mkubwa wa magari ya huduma za afya yakiwemo magari ya wagonjwa. Mheshimiwa Vita Kawawa alisema, waheshimiwa wabunge wa mkoa walisema, Mheshimiwa Rais alisikia kilio cha Wanaruvuma, wana Namtumbo, na kipindi chochote kuanzia sasa gari jipya la wagonjwa litaletwa kwenye kila halmashauri za mkoa wa Ruvuma ikiwemo Namtumbo, lakini kuna gari la usimamizi wa huduma za afya italetwa kwa kila wilaya, itapata magari mapya mawili ya huduma za afya. Makofi mengi kwa kazi kubwa ya rais wetu. Mheshimiwa Rais ameleta jumla ya shilingi takriban bilioni 4 na milioni 200 kwa ujumla tangu tumeanza mpaka sasa. Na kazi ya ujenzi wa miundombinu ndugu zangu mnaiona, lakini vifaa tiba vimeletwa zaidi ya milioni 500 ili wananchi wa Namtumbo wapate huduma za kulazwa, huduma za upasuaji na huduma mbalimbali ndani ya wilaya ya Namtumbo, wasitumie gharama kubwa kwenda Songea na kwenda maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miezi miwili iliyopita Mheshimiwa Rais ameelekeza kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imeletwa mashine ya kisasa ya X-ray ambayo ndugu zangu Namtumbo, sasa tukipata bahati mbaya ajali na kuhitaji vipimo vya X-ray, tutapiga X-ray ndani ya hospitali ya wilaya ya Namtumbo. Makofi mengi kwa rais. Halmashauri imekuwa na upungufu mkubwa wa watumishi wa afya, lakini serikali imeendelea kuleta watumishi. Kwa mwaka uliopita katika mkoa wa Ruvuma jumla ya watumishi 263.
Wameletwa ndani ya mkoa huu. Haijawahi kutokea ndugu zangu, ni hatua kubwa ya kuleta watumishi wengi sana kwa wakati mmoja, na halmashauri ya Namtumbo imeletewa madaktari, wauguzi na wataalamu wengine jumla 44.